Ya hapa Kongolo imenipatia na fursa kupitia baba yetu aliyekuwa Papa Paluku Daniel pamoja na kamati yote ya wazee kunipatia na kibali ili nisimame mbele ya taifa la Mungu. Nasema baba yangu, Mungu mwenye akuwe jibu kwa mahitaji zenu. Pia sitakusahau na unayekuwa hapa, kama nasimama kama vile mhubiri, haiko ajili ya mimbari, lakini ajili yako. Nasema acha Mungu wa madhabahu akujibie kwa hii mwaka na akutetee. Mungu abariki wala amen, anatetewa na Mungu wa madhabahu. Amen, amen. Kwa majina naitwa Reverend Pasteur André Tchomba Umumbo, Église ya Centre Viens et Vois Nouvelle Vague de l'Évangile, na ninakuwa na mke mmoja na watoto wawili. Natoka nifike Kongolo naeleza mwaka na nusu. Kwa hiyo nasema Mungu ashukuriwe kwa hiyo. Pia ninakuwa na mtumishi aliyenishindikiza, yeye ni mwinjilisti Baba Imi Emmanuel. Utasimama ili kanisa ipate kupokea. Amen, amen. Nilianza hapa siku ya kwanza na leo hii tuko siku ya Mungu, yaani ni siku ya saba ambapo nataka kufungia somo lile Mungu aliponifunulia kuletea makanisa lake. Nilikuwa natembelea tungo inasema ya kwamba ufungulivu wa nafsi inamleta mtu kwenye mwelekeo wake. Mkifaransa sema la délivrance de l'âme amène l'homme à la destinée. Tukaongea mengi sana, lakini leo nitakumalizia na suteni ambapo inasema intervention divine. Rudishia jirani yako, mwambie intervention divine. Mwambie kwa Swahili msaada ya Mungu. Haleluya. Nitapenda mahali ulipo ukamate mkono wako na ucheke ziwa lako la shoto. Mwambie Mungu, ni muda ambapo nataka sikia neno lako, unifungue masikio ya kiroho na unitoe yote ya distraction na uwepo wa Mungu ipate kutumiliki mahali hapa. Karibu maombi, ombea moyo wako mahali ulipo. Paza sauti kuombea moyo wako pia, na neno isipite kama maji kwenye mgongo wa bata, lakini iache alama katika maisha yako. Mwambie Bwana, sema nami kama vile ulisema na punda wa Balaamu. Na ufukuze yote ya distraction, yote ya kuwavutia pembeni na huko na kule, wendo kaikemee kabisa. Baba, ninakushukuru na kusema asante Mungu uliumba mbingu na nchi, Mungu wa manabii na mitume, kwa kunipa tena kibali na fursa mbele ya taifa lako hili. Nahitaji mimi André Tchomba nipotee, wewe Yesu Kristo upate kuonekana. Nahitaji kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu ili nipate kuhubiri habari njema Kristo. Mimi sijui kuhubiri, lakini Roho Mtakatifu ndipo anakuwa mwalimu mkubwa, apate kunijaza kabisa. Kila pepo ya distraction ya mkutano, kila pepo ya kupepusha uchumi kwa watoto wako, naenda kuisimamia na kuitupa yote mapakavu na kuiweka bila kitendo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Acha neno hii Bwana ilete matukio kama jinsi inavyozungumzwa. Mikononi mwako nimeacha neno pamoja na kanisa lote mzima. Roho Mtakatifu alete masikio ya kiroho kwa wote wanaosikia wapate kusikia neno lako Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutashangilia Bwana kwa makofi na vigelegele kwa sababu yeye ni mwema. Amen, amen. Haleluya. Tunasema tungo yetu inasema intervention divine. Kama tukiangalia kwa itungo inakuwa Na vipande viwili, yaani msaada ya umungu ama ya kiumungu. Nitaanza kutafsiria kwanza msaada maana yake nini. Msaada inaweza kuwa ni kitu mtu alikuwa hajiwezi, baada ya muda fulani wanamuongezea kitu akawa anajiweza. Utasikia nasema nilikuwa nakosa mara senti fulani, lakini fulani ananisaidia. Mungu amkumbuke. Hiyo ni msaada. Kuna aina tatu ya msaada katika maisha ya mwanadamu. Msaada ya kwanza inakuwa ni msaada wa kimungu. Msaada wa pili inakuwa ni msaada ya kutoka shetani, na msaada wa tatu inakuwa msaada kutoka kwa binadamu kwa mwanadamu. Haleluya, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. So wakati nilipokuwa nikipewa tumbo hii, nikauliza Mungu, unapenda fundisha hasa nini kanisa lako? Roho akanijibu ya kwamba kasema na kanisa langu katika msaada tatu inayokuwa maisha, msaada ya mwanadamu inakuwa na mwisho. Mwanadamu anaweza kupa leo kitu na ukipita barabara kama uko na vazi, akikupa vazi ama anakuazima vazi, akiona ile vazi na kukamata mzuri, na ukifika kwenye maeneo watu wapo na yeye ipo, ukitupa mgongo utasikia kwambia sema ile ndio anavala ni mimi kampatia. Mwanadamu anaweza kukusaidia, kuna wakati atasema mimi nachoka, takuwa nakusaidia tu na niko na jamaa. Hiyo kitu inakuwa na utata mkubwa sana. Hata kama mume na mke, utaona mume anasaidia mke kama ni mgonjwa, ghafla utaona mume anachoka, asema toka nilikuingiza kwenye matibabu, basi haupate kutibiwa, ninakuona jamaa. Mwisho mwanamume atafikia kutupa mke hata nakamata na mwingine ajili ya magonjwa. Yawezekana hata mwanamke pia anaanza acha hata mume wake akiwa mgonjwa, utasikia sasa, mimi nachoka kuvumilia na magonjwa yako bwana, na anachukua mwingine mume kaenda zake. Utaweza kuta katika msaada wa mwanadamu, unaweza saidiwa leo na mwanadamu, kesho yake atasema haitakuwa kila siku huku yake kubeba msaada kwangu. Masimango yatakuwa, manung'uniko yatakuwa. Hiyo ni kitu ya kwanza Mungu kanionyesha, kaniambia, kazungumza na kanisa, kazungumza na wale ambao wananiogopa, wananiamini, waambie kwamba msaada wa wanadamu iko na mwisho, lakini ya Mungu haikuwake na mwisho. Kama unavyonielewa, nipe amini yako nzuri, na mimi nipate kuendelea. Haleluya! Hiyo ni maana ya kwanza ya msaada. Maana ya pili, msaada toka shetani. Laisa kuna mwingine ananiambia, eske shetani anasaidia naka? Ndio, shetani anakuwa anasaidia watu, anasaidia watu akikupa na kulia juu ya kwamba atakunyang'anya na shoto, akikutia kutope jua matope anakuwekea pembeni, akikuweka msikse jua kesho utakuwa sisikendee, atakubadilisha na mwingine, akikuweka kuambianza jua kesho ambulanse itakupeleka kwenye hospitali.